Agent. Sema wastani, mimi nimefanya kazi tu pesa. Tajiri ana labda Bariadi labda ni 22,000. 22 hiyo mtu atakaye niletea abiria nampa 1,000 na mimi nabaki na 1,000. Ya tajiri ni 30, ya 20.
Kwa maajenti mnajilipa wenyewe.
Tunajilipa wenyewe. Kwa bei elekezi zinatolewa na matajiri.
Sawa, kwenye tiketi. Kwenye tiketi kumekuwa kuna malalamiko. Unakuta abiria wanakuambia amepanda gari, amepewa tiketi ila haijaandikwa jina lake. Alafu mwingine anapewa tiketi mle ndani, anakuta siti ambayo ameandikiwa namba, amekaa mtu mwingine. Hilo huwa linakaa vipi?
Kwa kweli abiria kiutaratibu natakiwa, ndio maana tumeweka sheria, natakiwa uandike jina la abiria.
Majina matatu.
Hata usipoandika matatu, andika hata mawili, kituo elekezi na nauli isomeke na siti yake.
Anaenda.
Anapokaa lazima ieleweke.
Sawa, mwishoni tumalize basi. Wewe ni kiongozi, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye uhuru?
Changamoto, unajua hii ni sehemu kama kijiji, watundu hawakosekani. Watu 200 na kitu, lazima kuna mtu atavuruga tu, na huwa tuna sheria zetu. Mtu anayevuruga tunamsimamisha, na adhabu zipo.
Kwa mfano kumsimamisha inaweza ikachukua muda gani?
Tunasimamisha labda wiki 2, mwezi, hatakiwi kukanyaga stendi.
Hatakiwi kukanyaga stendi hapo. Akionekana tena mmemsimamisha, akaonekana
Hapana, hawezi kuingia.
aweza
Tuna askari wetu wa stendi, nje askari wa kawaida
nje askari wa kawaida ambao wenyewe wamekuwa wamekaa kiraia.
kiraia. Hao watu tunaofanya nao kazi. Kuna grupu la maaskari atakutana na huyu askari wa kwetu, anatolewa nje.
Ndani yake kuna maaskari ndani yake.
Sasa badala upokee na wewe
Mwenyekiti, kwanza serikali imejenga stendi nzuri. Moja ya stendi nzuri Tanzania
Ni kweli kabisa.
hamna, mwambie mimi ndio Mrs.
ni Singida. Kwa nilivyotembea tembea Singida ndo unaingia Dodoma.
Daudi.
Yeah.
Dodoma ile ni mpya. Unaenda Morogoro pale.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Na ni moja ya maeneo ambayo yana stendi nzuri.
Mhm.
Stendi yetu ya Misuna, mwenyekiti, tunajivunia nini?
Wale si walikuwa wamezidiwa na mto wa chini.
Sisi kwanza tunajivunia huduma. Huduma zetu ni nzuri na utaratibu wetu ni mzuri. Na stendi yetu kwa tunaishukuru serikali kwamba imejengwa ni pana na ina mabanda ya kupumzika abiria.
Maana wale walikuwa karibu na viatu, ngoja kwanza tuwaulize.
Lakini pia ni stendi ambayo inajali sana nidhamu hasa ya watendaji na wale wanaohudumiwa.
Sawa. Upande wa abiria, kwa sababu nyinyi ni viongozi na mtu akija stendi hapa mnaongoza kuanzia watu wenu ambao wanatafuta riziki humu pamoja na abiria.
Sawa.
Moja ya malalamiko ambayo mnayapokea sana kwa abiria ni yapi kwenu nyinyi uongozi?
Malalamiko hayawezi kukosekana kwa sababu elimu tunatofautiana. Kuna abiria yamkini labda hajui kusoma, anaweza kuandikiwa tiketi lakini asijue kwamba muda wa kutoka gari ni saa ngapi. Atakuja kuona gari inachelewa. Sasa atakapokuja kujua kwamba gari inatoka muda fulani, yamkini mwanzo hakuuliza hilo swali, ni changamoto ambayo baadaye inaonekana kwamba ni dosari. Lakini kitu kingine ni tuna mabasi ya aina mbili hapa. Kuna mabasi yanayoanzia hapa na ya kupita. Sasa mtemu abiria anakuja kuandikiwa tiketi lakini ni basi la kupita. Sasa mwisho wa siku abiria anakuja kusema bwana basi silioni, lakini wakati anakatiwa tiketi ya kuuliza maswali kama hayo, basi liko wapi? Sasa atakapokuja kuambia basi linatoka ila labda Kahama au Mwanza au Shinyanga, ndipo atakaanza kusema kwamba nimeuzwa au nimefanyiwa kitu ambacho sicho. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo ziko kila siku na tunaelimishana, na mwisho wa siku tunamaliza, tunaendelea na safari. Bodaboda na bajaji wanatafuta riziki. Na abiria aliyoko ndani ya stendi kwa bodaboda au bajaji, kama hajamtoa nje ya stendi haoni faida yake. Kwa hiyo yamkini kuna wasio waaminifu, anaweza kumdanganya abiria kwamba gari iko mahali fulani, lengo lake apate kile pesa ya kupeleka labda ile za stendi ndogo ndogo za pembeni ya mji. Lakini mwisho wa siku yale mabasi kule hayapo. Kwa hiyo mwisho wa siku abiria anapokuwa amesahau mzigo kwa sababu alikuwa hakumbuki namba ya bajaji, anarudi kwetu, inakuwa ni vigumu kumsaidia kwa sababu kwanza atasema kwamba nilikuwa naenda mahali ambapo gari ilikuwa iko hapa hapa stendi. Kwa hiyo anakuwa ametapeliwa. Sasa hizo changamoto inakuwa ni ngumu sana, lakini kama abiria yuko ndani ya stendi, labda amekatiwa tiketi ofisini na mzigo akausahau, tutaangalia tiketi na basi gani. Tunaanzia pale ambapo mtu alimhudumia, tunaweza tukajua kwamba yamkini huyu mtu mzigo wake uko mahali fulani. Lakini kama alichukuliwa na bajaji pasipo kujua ni nani aliyemchukua, mwisho wa siku ukimuuliza akumbuki bajaji, anasema tu niliambiwa gari iko mahali fulani. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kumsaidia.
Kuna swala la lugha.
Kuna abiria wa kigeni, manake ni stendi kubwa, anakuja mgeni hapa anazungumza lugha ambayo sio watu wote wanaielewa.
Yeah. Ya kigeni. Yeah.
Hiyo changamoto mwenyekiti, huwa mnaitatua vipi?
Hiyo changamoto ni ndogo sana, kwa sababu bahati nzuri sisi tulioko hapa walio wengi kwa sasa hivi ni angalau wana elimu, na haiwezekani kwamba katika wawili watatu wote wasijue hiyo lugha. Kunao mmoja mzuri. Kwa hiyo mtu mmoja akikosea au asipoelewa, labda mwingine atapokea na ataweza kumsaidia mpira vizuri sana.
Kwa hiyo ni mpira unarushwa rushwa mpaka utaingia golini.
Yaani kwanza hachukui muda.
Dakika 0 tu anavamia.
Hachukui muda kabisa. Yaani hapo hapo tu. Na hakuna siku mtu akakosa huduma kwa sababu ya lugha yake. Na lugha kubwa zile ambazo zinajulikana kimataifa basi tunazimudu. Kwa hiyo wageni wasiogope kuingia stendi ya Singida.
Sawa, lipi sasa? Sawa, lipi ambalo unatamani kulisemea kama kiongozi mkubwa kabisa hapa stendi?
Ni kudumisha nidhamu, lakini pia kwa upande wa serikali ni kuendeleza yale ambayo yameasisiwa na wenzetu, na tunaona stendi zingine zinajengewa majengo ya abiria ya kupumzika abiria hata kama ni usiku, tofauti na hivi vibanda vidogo vidogo ambavyo ikinyesha watu wanaloa. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani pia na stendi ya Singida ifanyiwe vile, kwa sababu ni kweli ni stendi kubwa pana nzuri na ina sifa njema, lakini bado kuna mapungufu yale ya msingi ambayo ni muhimu sana kwa abiria ambao wanahitaji kulala stendi, ambao hawana uwezo, yamkini wamechelewa gesti. Kwa hiyo hayo yafanye.
Tulikuwa stendi ya mabasi Misuna kwa ajili ya kufanya coverage na story kubwa ambazo tumezungumza na mwenyekiti pamoja na viongozi wengine, lakini pia uongozi wa bajaji na bodaboda. Ishu kubwa ilikuwa ni kujua changamoto ambazo zinawakabili upande wao kama viongozi pamoja na abiria.